Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi ya
Yeah, mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri. Niko maeneo ya familia ya Bi Shamsa anapoishi na leo tumekuja kumtembelea, lakini tunamshukuru Mungu pia baba yake na Shamsa ameweza kufika Mwanza, amemsalimia mtoto wake na pia amekuja kumwona mama mkwe wake, lakini kwa taratibu za kazi yake uongozi wa kazi yake walituomba tusimrekodi, tusimuulize maswali kwa sababu tayari kosa lililotokea yeye kumwacha mtoto lilikuwa limeshaonekana, lilikuwa upande wa bibi. Kwa hiyo wakawa wameomba tu tumsamehe, tusiongee naye kwenye kamera. Lakini ukweli ni kwamba tunamlea bibi na mtoto Shamsa anaendelea kusoma, lakini kuna changamoto kidogo ambayo tunakutana nayo inayotupeleka nje kidogo ya mstari. Bi Shamsa hataki kunywa dawa, hataki kuchomwa chemotherapy kwa sababu ya tatizo lake la saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia hata mtoto wake anayemhudumia wakati mwingine anawafukuza. Kwa hiyo na tulivyojaribu kufuatilia kuanzia kipindi cha nyuma, tumeambiwa ni alikuwa mkali. Kwa hiyo tumejaribu kutafuta mtu wa counseling, kumfanyia counseling, lakini pia ikaonekana bibi bado kuna shida na anatamani kurudi nyumbani Bukoba. Kwa hiyo mtu mzima akitamani kufanya kitu tusimzuie sana. Kwa hiyo tutamruhusu kurudi nyumbani, na kule nyumbani kuna dada zake, kuna kaka zake kama tulivyoambiwa. Kwa hiyo basi tutamruhusu kurudi na tutakodisha gari hapa Mwanza ambayo itampeleka moja kwa moja mpaka nyumbani, na tutampatia kiasi cha pesa kidogo ambacho atakuwa anaendelea kutumia wakati atakapokuwa kule, na hatutomwacha, tutaendelea kumsaidia kwa sababu pia watoto wake wakati mwingine anawafukuza, hataki wakae naye, hataki kuhudumiwa na mke wa mtoto wake. Kwa hiyo ni changamoto kidogo, lakini kwa sisi tulishazoea. Sema tu hii kidogo imekuja tofauti. Ongozana nami twende ndani tukamsalimie, tuone leo ana lipi la kutuambia. Bi Shamsa, mambo? Uko poa? Nimekugea, si nilikuwa naumwa na mimi nilikuwa sipo. Shikamoo.
Unanenepa hivi.
Nimenenepa?
Umenenepa kweli.
Nimenenepa eh?
Umependeza.
Ni nguo tu nimevaa shoga. Unaendeleaje?
Hivyo hivyo bila kukuona ndio maumivu sasa.
Nywele vipi? Zimeacha kutoka?
Nani azitoe?
Bado zinatoka zenyewe? Hebu geuka.
Nigeuka vipi unaona?
Oh, we. Hebu zifanye hivi. Sasa Bi Shamsa si uzitoe zote tu? Yaani wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe nikifanya hivi naumia, moto unawaka mwili mzima.
Ukifanyaje?
Nikifanya hivi tu kutoa moto unawaka mwili mzima, nafanana kama nimebabuliwa.
Hebu geuka. Na hebu jaribu kama unazinini.
Nimeshajaribu, kichwa kiliwanga vibaya sana, kwa chini bado zimegangana.
Kwa hiyo ni kunyoe?
Yaani mbona mimi hata kisu kipo, nyoa tu.
Ni kunyoe?
Nyoa. Sasa zina urembo gani dadangu? Mbona nafanana kama mtu ambaye hana ndugu? Jamani Flora. Nakusikia maredioni Flora, yani acha roho mbaya hivyo.
Umenisikia wapi?
Nakusikia tu.
Wapi?
Kwenye kisimu mchenzi changu hiki.
Nilisafiri kidogo lakini nikawa nafuatilia, naambiwa anaendelea vizuri. Wakati mwingine nikaambiwa chakula kimeisha. Nikasikitika, nikasema haina neno. Wakati mwingine tena nikaambiwa wamekukorofisha.
Vibaya tosha.
Wakakukorofisha mpaka nikasikia umeyafukuza yote. Ukasema bora ubaki peke yako.
Bora Flora.
Walikufanya nini tena?
Mara 50 ya pale uliponitoa.
Kweli?
Kabisa.
Walikufanya nini?
Kufanya nini? Tunatukanana. Wengine wanaelekea na ngumi.
Wanataka kukupiga?
Taka kupiga. Mpaka mama mwenye nyumba akasimamia akasema, mnajua nikimtikisa Flora mtafungwa. Ni kwa nini mnafanya hivyo jamani? Akasema basi kama mmeshindwa mimi nitakuwa napika namletea. Mama huyu akawa anapika analeta. Mmoja akitoka vibaruani naye anakuja anachokipata ananiletea. Sasa mwenye mimba ndio kikomo cha magari mabovu.
Huyu mkuu, huyu mwenye mimba.
Ay, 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 ay.
Huyu binti yako.
Ay, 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 ay. Nilikuwa sijui kama anaweza akafanya hivi mama.
Alifanyaje tena?
Ah, mama Winnie. Aisee, moto wa kuwashia nje, mtoto alinitukana mpaka anasonta vidole anasema wewe. Nikamwambia mwanangu, acha hivyo, huu ugonjwa sikuomba, acha tu, ni Mwenyezi Mungu, mbona nikiwa mzima nawasaidia wanangu. Akasema
Lakini si alikuwa anakusaidia Bugando kipindi kile?
Anasaidia kitu gani? Yeye ni wa kuumwa miguu, tumbo. Sasa kija kuja kunifanya watu wakaniambia muache tu. Wakamuita, nyumba nzima ilijaa na watu wakasema, we mtoto wewe, acha kwanza, jiangalie una mzigo. Mama akikutemea mate mabaya usije ukasema ni mchawi. Akasema hata hivyo ni mchawi. Nimekuloga nini mama Winnie? Nikasema sasa naomba usinipikie chakula nikala, niache nife tu.
Sasa utakula wapi asipokupikia?
Anapika nini? Apike nini? Kiko wapi?
Hapiki.
Analala. Anaweza akalala kuanzia saa 5 usiku. Yupo tu anaimba nyimbo zake za kirokole. Kutoka kula anatandika godoro analala. Mpaka unamwambia njaa inaniuma.
Na yule mke wa mmoja, mke wa mwanao wa kiume yuko wapi?
Hiyo ni siri yangu mimi. Yeye alisema siwezi kufanya kazi mbili wakati naona mtoto wako yuko hapa. Mimi najishughulisha kwanza, niko kwenye mkopo. Wanadai hela kila wiki.
Jamani, mwenye pikipiki.
Sasa kama wanadai hela kila wiki, Hawezi kukaa hapa kunihudumia wakati mama Winnie yupo.
Yaani alisema kwamba hawezi?
Mimi huyu sio mama yangu, ni mamako wewe. Mimi nafanya shughuli zangu za kulisha watoto wangu, familia yangu. Nikikuta umelemewa naweza nikakusaidia, lakini sikai hapa kwa kusaidia wewe wakati upo.
Lakini kipindi kile cha nyuma kidogo alikusaidia, si ndio?
Si walikuwa naona zinamiminika hapa.
Hela.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anakusaidia kwa sababu ya hela.
Akiona haya, anaona hapa sasa tule wapi. Na mimi hivyo mshenzi na roho ya huruma. Mama chukua hela mkaninunue chochote. Na kula wakabadilisha kulia hapa, akawa analia kule varandani nisione. Mama mwenye nyumba akamwambia, lakini mchezo mnaofanya sio mzuri. Flora akija muniite. Nitawasanua. Mpaka yule dada anayefanya kazi nani tulipokuwa tunampeleka Nyakahoja akasema mimi sijafurahi, ila natoa 2000 muende mkamnunulie huyu mama chakula.
Lakini si mmoja nilimpa ile ya matumizi.
Yani kila kitu kililetwa hapa. Sasa elewa, hela na yenyewe ni kama maua. Akawa analeta, anapika, mkewe anamchota, maana sijui moyo wake ukoje. Mmoja
Mke wake si nilimpa mtaji wa kufanya biashara.
Nakwambia alinitukana hapa akaniambia, wewe tunaona unatuona kama sisi Flora ndiye anatusaidia. Mimi sijapewa hela mtu yoyote, hii ni hela yangu tu. Yaani kwanza imempa kiburi sana.
Kwa hiyo anafanya biashara au?
Anafanya. Na
Lakini faida nilimwambia wewe ananunua chakula, ananunua.
Kiko wapi? Akifanya anapitilizia kule.
Walikufanya nini?
Walizipitisha kwenye drip. Mimi naona wanachoma sindano, wanaweka mle, sielewi kinachoendelea maana mimi si daktari. Kumbe baadaye nimeshakaa wananiambia mama alikuwa mbishi sana kupelekwa kwenye mionzi, kwa hiyo tumebidi tumpitishie kwenye drip. Kwa hiyo ndio maana mwili wote unawaka moto, nywele zinatoka bila kuelewa. Naona hata na kucha zitatoka maana mikono yote inauma.
Kwa hiyo mama alikataa kupata zile kemo, na alivyorudi mara ya pili sasa, mtazamaji, ile ndio ilikuwa furaha zaidi, kwa sababu alimwambia daktari, sitaki kemo zenu, kama kemo yako kafanya nini?
Ulimwambia kemo yake afanye nini?
Sasa tukiingilia kucheka Flora,
Akamchome mke wake, wajichome mwenyewe. Kwa nini hutaki kuchomwa kemo?
Wewe nawaka mwili mzima Flora. Wanakwambia kitendo kigumu kisikie kwa mwenzio. Lakini mwili unawaka moto mpaka sasa. Nawashwa mpaka kwenye viganja. Nashindwa hata nikiinuka hivi kukaa, kujaribu kukaa. Yaani mwili unakuwa kama nimebabuliwa moto mpaka nahangaika, naanza kujikuna kuna ovyo.
Lakini zile kemo si ndio zilikuwa nzuri ili zikusaidia upone mami?
Kipindi cha kwanza walikuwa wananichanganyia madawa mengi ya kutaka kudairuti zile dawa zisini nani. Lakini wakati ninakuja, aise, yani acha. Acha kabisa, yani unajikuna mama. Yani kama utafikiri wameniwamwagia upupu. Mpaka nachanganyikiwa humu ndani, wanaanza kuuliza jamani ni nini umekula? Nikamwambia mimi sijui.
Na kuna zile dawa ambazo zinaitwa morphine za kupunguza maumivu, na zenyewe ulikataa kwa nini?
Nilikataa, zimo humu na meza.
Zile za maji ulisema ukimeza zinakukatisha choo.
Zile za wote tuliokuwa odini, wote walikuwa wanazikataa mpaka wanawabadilishia. Walikuwa wanakunya mavi yanafanana ya mbuzi.
Lakini zinapunguza maumivu
kidogo, si sana. Nilijaribu kula kumeza.
Kwa hiyo siku hizi unanunua dawa za kupunguza maumivu?
Nanunua.
Za kule hospitali tena umezi?
Yani hizo toka zilipoisha nikaanza kutumia hizi hizi za kawaida. Alafu tumbo likianza kusokota linabana kabisa kama mtu anataka kwenda kujisaidia. Kule kwa chini sasa ninasukuma kama mtu anayesukuma mtoto, yani inatoka damu, kumwaga damu kabisa kama mtu anayetaka kuzaa tuseme.
Lakini mama, si walikufundisha kwamba mtu mwenye saratani ya shingo ya kizazi mara nyingi ana bleed sana?
Yani hiyo imekuja tu basi, lakini toka awali nilikuwa sitoki damu. Damu zinakuja baada ya kujisikia tumbo likibana kama nataka kwenda kujisaidia kufuatana na choo, inakuwa ngumu. Sasa inaonekana kama kusukuma, nikisukuma zaidi utaona damu inatoka, si nyingi sana, ila inatoka, inatoka, unapangusha, unaona yani kama umeharibikiwa. Alafu baadaye inaisha, inaendelea kawaida, ila mkojo bado ndio unatoka. Alafu nimeungua sehemu za siri kwa sababu ya mkojo, sina pampers, ni madawa.
Pampers umemaliza lini?
Nina muda.
Okay, anyway, sikiliza nikwambie kitu. Unajua maumivu unayoyapata, lakini pia zile jinsi ambavyo una bleed, lakini pia unasikia mwili unawaka moto, ni kwa sababu haukuchomwa kemo za kwa mwendelezo. Ungekubali tu kuchomwa zile kemo, usingekufa.
Yani mimi sasa hivi ninachosema ni kwamba zile sawa nije nichomwe au nipewe ninywe, hazina headache sana. Ila mimi mwenyewe labda ndio ule ugonjwa siwezi kujua. La dawa siwezi kukataa kabisa kwamba hizo dawa hazinisaidii. Maana kama zisingenisaidia usingenikuta Flora. Unasikia? Mimi zaidi kinachoniuma zaidi ni njaa. Meza dawa ukiwa unakula Flora, uliza hata mahospitalini.
Sasa Bi Shamsa, mimi na wagonjwa wengi. Kwa hiyo mimi ninachofanya ni niwezeshe wewe uweze kula. Sasa nawezesha uweze kula, lakini bado hawakupi chakula. Mimi nifanye nini? Nitoke kule kwangu nije nikae na wewe?
Wewe uko saizi. Uko saizi ni mama wa huruma. Na ni mama mzuri wa kutekeleza kwamba ninapoitwa ngoja nikasikilize. Ungekuwa unakataa ningekuwa najua ramani ni ile ile, labda wanampeleka nje kwenda kumpa maneno, kwa hiyo wamempakia ndio maana. Lakini ni mama wa kuweza kuwa na mawazo ya kufikiria huyu mgonjwa tuangalie. Je, pazito ni wapi? Palaini ni wapi? Nafikiri wakati unakuja kunitoa kule ulinikuta na Shamsa. Kama hawa walikuwa wapi hawa? Yaani wewe kuamini kwako, ngoja mfanye hivi msaidie mama, walikuwa wapi?
Na walikuwa papa Mwanza.
Ya, hapa hapa. Lakini wanapita kila mmoja vikwapa vikwapa, nikajua hawapo. Lakini baada ya kusikia nimebebwa mzoga mzoga, kila mmoja alishtuka, ameshangaa kumbe mama amekufa. Ndio wakakusanyika. Sasa itakuwaje uchukue kitu uwape?
Sikiliza nikwambie, subiri nikwambie Bi Shamsa.
Mimi nakulaumu kidogo.
Nini tena?
Hicho hicho.
Kwamba
Kwa nini waamini sana kuzidi mimi uliyenibeba?
sasa sikiliza Bi Shamsa, wewe hapa umelala kitandani, huwezi kunyanyuka, huwezi kwenda kununua chakula, huwezi chochote. Sasa ni wewe utawezaje kujihudumia? Lazima niwawezeshe wao wakuhudumie wewe kama mama.
Wewe ulipokuja hapa umeniulizaje? Unajisikiaje mama? Nikamwambia kidogo afadhali.
Lakini huku kote nimechubuka sina pampas. Ukasema zimeisha lini? Nikakupa mraba kwamba toka zimeisha nina muda. Sasa kama nina hela yangu.
Kwa nini hawajanunua na niliwawezesha?
Hapo si ndio swala hilo nimekuuliza hivi. Wewe niangalie jinsi nilivyo. Nakwambia nina njaa. Kama nina hela yangu, nina uwezo wa kumchora mtu kwamba huyu mwongo hapa.
Sikiza nikwambie kitu. Sikiza nikwambie kitu Bi Shamsa. Yule mama ambaye anafanya kazi Nyakaoja, niliongea naye sana na akaja kaongea na wewe. Tukaona kwamba kama hawa watoto hawawezi kukuhudumia vizuri, tunawapa hela wanaficha. Kwa nini wewe usihudumiwe na dada yako? Una dada yako Bukoba?
Yuko kisiwani.
Yuko wapi?
Ni kilema wa mguu.
Ni nani yuko Bukoba ambaye tukimwezesha anaweza akakuhudumia mpaka kipindi cha kurudi kliniki ukaweza kurudi? Ni nani yuko Bukoba?
Nyumbani ambaye yuko Bukoba ni mtoto wa kakaangu, lakini sidhani kama yuko uolewaji au yuko wapi kwa kweli, ila yupo.
Kwa sababu yule mama alituambia, aliongea na wewe na ukasema ni bora urudi Bukoba uweze kuhudumiwa, tukikuwezesha ukiwa kule uhudumiwe, tarehe za kurudi kliniki zikifika basi urudi, tutafanya mpango urudi.
Sawa, hilo neno nililiongea wakati wa kusutwa sana na kudonkolewa vidole kwamba mimi nafanana kama sio mzazi. Unasikia kelele ilivyozidi, nikasema sasa bora niende nyumbani, japokuwa kuna wazee. Wazee ni watu wenye busara, watajua kufanya. Nikapiga nyumbani simu, akatokea shangazi yangu, ameshakuwa bibi sana, anasema mwanangu, napenda sana kusikia sauti yako, maana walituambia ulishakufa, walikuzika, ulikufa mwezi wa 4 mwaka jana, ukazikwa. Kwa hiyo ndio maana watoto wameona hawana umuhimu wa kukaa Mwanza, ndio wakakimbia.
Kwa hiyo kuna watoto wako wengine wako Bukoba? Wengine wako wapi?
Au ndio sijui, ndio yule mshangazi yangu aliniambia kwamba hao watoto walituambia na tunajua labda kwa vile ulikufa na msiba tulifanya. Nikamwambia mnanifanyia msiba? Akasema sasa tuliambiwa na watoto wako, sasa watoto nao hawajulikani walipo. Tufanyeje mwanangu? Wewe jisikie kwanza, ukijisikia mimi namwambia kaka yako mdogo atengeneze mle nyumba ya babako, maana waliweka wafanyakazi sijui ni Warundi Wanyamulenge, walinde kile kiwanja na nyumba. Kwa hiyo katika kusafisha nyumba ile na nini, walikuwa wanaweka vitu vichafu vichafu. Kwa hiyo tupasafishe, tukishamaliza utatupa namba ya Flora tuongee naye.
Alafu ndo uende.
Ehe, akasema
Kwa hiyo ni lini wameanza kusafisha?
sijajua, maana tulipoongea yule kaka mdogo wangu hakai pale, ana nyumba yake nyingine mjini, ana mke wake.
Kwa hiyo okay. Sasa Bi Shamsa, kule Bukoba bado hakujakuwa tayari wewe kwenda, hiyo moja. Lakini pia hapa bado mtu wa kukuhudumia hakuna, kwa sababu watoto wako, mwinga wako, nani hawataki kukuhudumia wewe. Unashauri nini kifanyike?
Mimi kitu ninachoshauri, huyu mama Katumbo ni siku zake za kuweza kujifungua. Maana na yeye ni kama kilema kama mimi, akitaka kujifungua akisukumia humu ndani nitafanyaje? Na mimi siinuki. Sasa mama mwenye mji alisema kwamba kama itakuwa ni vile, wewe usisumbuke sana, mimi nipo. Wewe utakuwa unasema unachokitaka, mimi naenda na kununulia, tunapika, jiko ninalo la gesi na wewe unalo, ingawaje halina gesi, lakini tutakuwa tuna nani. Na kweli mpaka sasa yule mama ananijali, akija anapika, ananiletea hapa, anamuita huyu, vipi mmeshindana? Anasema hali yangu si nzuri. Basi nimeshaandaa chakula, mletee mgonjwa. Unataka nini mama? Anambia nataka bamia, ndizo niliambiwa hospitali. Bamia, yai la kuchemsha na karoti mbichi.
Kwa hiyo huyu mama mwenye nyumba akiwa na chakula ana uwezo wa kukuhudumia wewe?
Yaani vizuri vizuri,
Kukuogesha, kukutolea nini anaweza?
anaweza mpaka ananiinua hivi shingo, ananiambia hebu jaribu kekema vizuri nione kama utakaa. Na kekema na kaa kidogo tu, alafu namwambia nimechoka mgongo, ananirudisha. Akasema
Utalala na nani humu ndani?
kula hapo sasa. Yule hakatai kulala na mume wake alimwambia ulale, mimi siwezi kukubali uje huku mama akae hivi. Hata
Ni yupi huyo mama?
mama Wini,
Sio huyu mwenye nyumba.
mwenye nyumba yupo, Yupo.
Kwa hiyo huyo Mama Winnie atakuwa anaweza akawa anakuja hapa anapika.
Akasema tutakuwa wote na
Kwa hiyo sasa unashauri nini? Tukupe hela ya chakula au tununue chakula au tufanye nini?
ndio bora hela ya chakula, maana ukisema tununue chakula, nina vyakula vya kubagua. Saa zingine nataka miogo, saa nyingine nataka ndizi, viazi sasa ndio imekuwa yani kuvila kila siku, mboga na bagua. Sitaki kusikia harufu ya nyama, sitaki kusikia vitu vyovyote vinavyoitwa nyama au samaki mbichi, hata dagaa, yani nitatapika. Hata wakipika pale natapika vibaya sana humu ndani. Lakini kama tumboga twa majani, tumchicha, sitaki waunge. Nataka wanipe hivyo hivyo, hata kama havikuiva sawa sawa, mimi nimeshafanana mdudu, napenda ni akanyange kanyange hivyo hivyo.
Na kuhusu hospitali sasa, tarehe zako za kurudi clinic zikifika utakubali kufanyiwa kemo?
Nakubali
Unanikubaliaga hapa lakini ukifika kule unakuwa mkali kama pilipili.
hivi Flora, na mimi unaniogopa?
Sikuogopi, sinakwambia ukweli.
Mimi nikiwakoromea wanipitishe kofi nitalainika, maana wao ndio wenye uwezo.
Hivi siku ukimwona Baba Shemsa itakuwaje?
Wewe sidhani nitafanana kama nimemuona Mungu, maana kanilea kuanzia mume wangu amekufa akaniweka, yani yule mtoto mama simsemi, yani yule anafanana kama alikuwa si Mkwilima, ni mdogo wangu. Mtoto nampenda nampenda jamani, na hivi nimesikia umemsema ni kama umeniwasha. Penda sana Baba Shemsa na hadi sana yani Baba Shemsa acha tena, umemsema utafikiri umemvuta.
Wewe Baba Shemsa, njoo.
Yo baba mawe mabikira Maria mwanangu amekuja. Mama nisilie Mkwilima anaza akachanganyikiwa.
Oya, hamna, si lazima ili ajue kwamba unampenda. Wewe baba mkulima, simama hapo njoo msalimie mama mkwe wako, hatutaki kuona kwenye kamera. Simama hapo.
Jamani Baba Shemsa wangu.
Umemwona mama mkwe wako?
Yaani Baba Shemsa karibu. Karibu mwanangu, karibu baba. Baba Shemsa mzima kabisa. Aise, yani Mungu ibariki jamani Baba Shemsa. Umekuja kuniona mwanangu nimeshabadilika hivi.
Ndio mambo
Yo Mungu wangu Baba Shemsa umeingia hapa Mwanza lini?
na kama siku ya tatu hivi.
Yani mama sipati picha. Mtoto alinipenda kama baba. Mtoto alinipenda kama sio mjukuu na ni Mkwilima. Mtoto alinilisha tena, yani Baba Shemsa sio wa kusema jamani. Acha nisilie mama. Baba Shemsa, karibu sana mwanangu. Karibu sana sana, sina jinsi maskini. Umenikuta nimeshakuwa mzee sayai. Hata sayai afadhali ati.
Muonyeshe nywele zako, muonyeshe nywele zako.
Njoo uone nilivyonywa, yani msukule, ona.
Nywele, nywele. Nywele zimetoka.
Zinatoka zenyewe.
Mipango ya Mungu wala si
Nakwambia njoo Baba Shemsa, nitumie hata 200, unatuma wanakula wenye nguvu.
Utapona kama Baba Shemsa huyu mama mkwe wako. Hataki kunywa, hataki kufanyiwa chemotherapy, hataki kunywa dawa zile za kupunguza maumivu za morphine, hataki sijui nini. Huyu mama mkwe wako huyu leo namchapa fimbo.
Yani kwanza
Hata kama ni polisi leo utamuokoa.
ona kuna ubao hapa umelainika hapa haukupigilia.
Ndio nikutandike nao.
Yani huo ndio utanimaliza tena na Baba Shemsa jamani.
Unafurahi
Flora. Yani mimi sina, yani sijui nikupe nini maskini we mtoto ulizaliwa na nani?
Shakuletea Baba Shemsa hapo.
Hivi we mwanamke ulizaliwa tarehe gani na mwezi gani?
Tarehe 8 mwezi wa 8.
Aisee, shukrani sana kwanza, na hiyo tarehe itafanywa birthday. Asante sana bwana.
Umemwona Baba Shemsa na yeye amekuja kukuona na amesema hawezi kuondoka kabla hajaja kukuona.
Nimemuona. Asante sana Baba Shemsa.
Sema sheria zao za kazi haziruhusiwi sana kuonekana kwenye kamera.
Nazijua, nazijua. Sawa kabisa.
Lakini uzuri umeshamuona, amekusalimia.
Nimemuona, nimemuona.
Umefurahi?
Yaani vibaya tosha.
Yeah.
Tena kwanza ningekuwa na mtu wa kuniinua, niinuke nimwangalie sasa.
Utembee kidogo.
Wewe atanicheka.
Ucheze ile ya Nigeria ile.
Maskini. Wewe bwana ume uko dunia hii jamani, Baba Shemsa. Toto huyu
Siku hizi ameoa Mwarabu.
tena hata angepata Mchina sina wasiwasi. Mimi wasiwasi yangu ni kumuona kama yuko hai, mzazi wa mwanangu. Picha yake naangalia kwa Shemsa. Shemsa sijui ameshamuona, sijui aliruka.
Ashamuona.
Ta.
Furaha ilikuwa ya kufa
Ya kufa mtu akulia.
Alilia.
Oh, maskini wa Mungu.
Baba Shemsa, una mtoto mwingine? Umezaa tena? Mtoto gani? Kike kama wewe. Aya ya mama, kumbe nina kadogo kangu. Naona Shemsa maskini. Naona alivyokuwa.
Baba Shemsa anaenda kanunulie mkasi hapa, nimalize kuongea na mama nimnyoe. Hapo tu nje ninunulie mkasi naomba. Mkasi kuna duka liko hapo, ukienda kwa mbele nunulie mkasi.
Wamuonyeshe hawa wasichana.
Tumalize kuzungumza na bibi hapa. Umefurahi?
Nimefurahi, yani sina kifani. Yani itafikiri, yani nafikiri kama mume wangu kafufuka, mama yangu kafufuka, ndio waliofika hapa jamani. Ya Mungu nisaidie. Watu wangu wanafika. Huyu mtoto kanitunza miaka 6, mume wangu amefariki. Hataki kusikia oo wala nyo. Kodi analipa, anapanga nyumba nzima. Nguo ninavaa, kiatu ninavaa. Baba Shemsa alinishika yani kama mtoto. Hataki majungu mtoto wa kiume, akikuta vurugu anakwambia mama nyamaza. Ananishika bega, jamani huyu kijana huyu.
Hey.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji, tumeongea na Bi Shemsa. Yaani usipojifanya kwamba akili yako na yenyewe inakaa vile ambavyo inatakiwa kuwa, unaweza ukatoka nje ya mstari. Kwa sababu Bi Shemsa ukitoka unaambiwa hiki, ukirudi anakwambia hiki, anakwambia watoto wake hawataki kumhudumia, alikubali kwenda Bukoba, leo anasema kwamba kule Bukoba hakuna pa kukaa, na kingine anataka kama ni huduma hela umpe yeye. Lakini changamoto ipo. Ukimpatia huyu mama shilingi 100,000 leo, baada ya siku 4 anakuambia hana hata 100, kwa sababu anakuwa kila anayekuja anampa hela. Umekuja kuniona, chukua hela ya nauli. Umekuja kuniona, chukua hela ukanywe soda. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa huduma kubwa sana ambayo inatuzidi. Kwa hiyo tukaona sasa ni bora tuwape watoto wake waweze kumhudumia. Lakini watoto tena imekuwa tena ni changamoto, anaona hahudumiwi vizuri. Yaani kiukweli tuko sehemu fulani ambayo ni njia panda. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza kumhudumia huyu mama? Na ukweli ni kwamba tunatumia hela nyingi kwa sababu huyu mwinga wake ambaye alikuwa ni muolewaji wa mtoto wake, ilibidi tumwezeshe, tumpe mtaji ambao angefanya biashara, ile faida kidogo iweze kujikimu yeye, lakini pia matumizi ya mama tulikuwa tunatoa, lakini pia ameondoka na yeye hayupo. Niko na Mary ambaye ni mtoto wa huyu mama, ambaye na mama mwenyewe anasema Mary hamtaki kumuona kabisa. Hebu tumsikilize Mary, yeye anashauri nini? Mtazamaji, bahati nzuri kabla sijaongea na Mary nimekutana na kaka hapa ambaye ni mtoto wa Bi Shemsa, na ni kaka ambaye kwa kweli kipindi hiki ambacho tumeweza kuishi naye pamoja na mamake ni tumemuona ni mhangaikaji, lakini tatizo tu linakuja kwamba mamake kidogo ni mkali, na wakati mwingine tulikuwa tunawalaumu, kumbe mama ndo alikuwa hataki watoto wawe karibu naye. Na tulivyomleta hapa pia amekuwa akiwafukuza, yani akiwalaumu mara kwa mara. Niko na mmoja atuambie sasa nini kifanyike. Moja, mama yako anasema hivi, hamumhudumii, hamumuogeshi, hamumpi chakula, hamumfanyii chochote zaidi ya kwamba mwenye nyumba ndo anafanya. Hii inakuwaje?
Yaani naomba niseme labda da Flora, Kula anaweza kula, si ndio? Kula anakula. Alafu kuna jambo jingine kama kuhusu kuoga, binti yake yupo wa kike, lakini sasa binti yake anapokuja kumsafisha anakuwa mkali, hataki, anataka yeye mwenyewe ajisafishe. Unaona? Kwa hiyo lazima kichwa kiume. Unatoka kazini umechoka, haya mama sasa nisaidie nini? Nataka kula. Unaingia jikoni kupika. Unapotenga chakula, subiri kipoe, kiwe kama mkate. Unaona? Haya, kinakuwa kama mkate, mama amka ule, sijisikii kula, tumbo linauma. Tayari sasa mwenyewe ashakuvunja moyo. Unaona? Haya, kunywa dawa, subiri mwanangu nitakunywa dawa mpaka nikorogee kwenye maji lainike ndo ninywe. Unaona?
Nilipewa taarifa na mke wako wakati nilikuja kwamba hataki hata dawa anatupa, na pia hataki kurudi tena hospitali, na alilalamika sana jinsi ambavyo nywele zake zinatoka baada ya kugundua kwamba aliwekewa kemo. Sasa tunafanyaje? Kuna mtu alikuwa anamfanyia counseling na akakubali kurudi Bukoba, lakini leo nimeongea naye hataki kwenda, anasema kule hamna nyumba.
Nyumba ipo. Nyumba ipo, na katika ndugu zake ambao walikuwa wamepotea siku nyingi walipiga simu wakadai sisi tunamhitaji Bi Angelina hadi nyumbani.
Anasema eti waliambiwa alishakufa.
Fununu walipata kwamba alishakufa. Ila baada ya kuongea nao wenyewe kwenye kupitia njia ya simu wakadai kwamba mama afanyaje aje Bukoba. Unaona? Kitu kingine labda ningefanya kitu ningeomba. Kwa sababu mimi nilikuwa nishalizia. Agombe, asigombe tukae wote. Lakini baada ya muda tena bana anazidi kubadilika. Unaona? Anaweza kubadilika mpaka kutukana kwamba sitaki tena nitolee ujinga na wewe kakae kwako, niache nife mwenyewe.
Na kingine leo amemwona Baba Shamsa akasema ni mtu mzuri, lakini mwanzo kule alikuwa anasema ule mshenzi nisimuone, nikimuona nitamtemea mate ya usoni, lakini leo kamsifia akasema ndo alikuwa anamhudumia kwa karibu. Sasa sijui hapa tunafanyaje, ukweli imekuwa ni changamoto. Mama anasema nataka kupewa hela yeye na msipewe nyie. Mama kila anayekuja hapa anamgawia hela. Hili tunafanyaje?
Mimi ningeomba kitu kimoja. Maana hata na hapa anadai kwamba hela imeisha. Unaona? Na mimi nikamwambia kwamba hela imeisha.
Usimwambie.
Mimi nina akili yangu mimi mwenyewe. Kula atakula. Lakini atakula kwa endapo hela inavyotoka. Kwa sababu najua nikimpa leo hela, hiyo hela haitakaa mwezi.
Anagawa.
Unaona? Na mpaka sasa nipigia hela kelele, hela iko wapi? Mimi sina. Nikasema mama, hata mimi sina hela. Hata nikapambana kule mlimani, nikatafute hela, nipige mawe, nipige lipu, utakula. Gesi imeisha, sema acha hicho tupikie mkaa. Mwambie Flora, kama Flora yuko kwenye kazi yake. Flora ametoa maagizo, sisi wenyewe tujijue kwa tutafute hela. Tufanye kazi, tusimwachie mzigo.
Nyie cha kufanya, hata kama hela nimekupatia, wewe endelea kumwambia mama Flora hajanipa hela ili muweze kumhudumia. Tumeshajua tatizo lake. Hatuna haja ya kumwacha akateseka. Tayari ameshapata shida. Tuendelee naye hivi hivi.
Lakini mtihani mkubwa. Yaani mimi nitakuja kuhadisia, ni mtihani mkubwa mno. Ni mtihani mkubwa angalau, yani huu mtihani kama ungekuwa kwa mtu mkubwa ambaye alizaliwa wa kwanza kwenye tumbo lake akaubeba. Ise angesema angeomba afya. Yaani mimi ni mtoto wake, lakini mpaka nakaa mtoto, jamani mama. Maana nakuwa nayaongea mpaka mke wangu yupo anapokuwa nauma.
Afu mbele ya watoto.
Unaona? Watoto, mke, dada, mama, mimi. Yaani mpaka nasema Mungu wangu nijifichie wapi? Maana yeye anatoa kitu live akifumbui kwenye mdomo, yaani akiachia kabisa. Kama unalia ufe we mwenyewe utajua mwenyewe.
Mtazamaji, huyo ndio kaka Mhoja ambaye ni mpambanaji kweli kweli, lakini yani mama ukimwangalia sasa hivi, yani ni kwamba haya maneno makali, matusi makali, hataki kuhudumiwa, anafukuza watu, ni amefanya baada ya kuugua au ni tangu zamani?
Sio kuugua. Yaani imeanza bado nikiwa muda, zamani mno. Kwa matusi alikuwa ndani ya mwili wake ambayo ilikuwa ni yeye, mme wote ilikuwa ndani mpumbavu. Yaani matusi yale makubwa ambayo hata wewe ukiasikia njiani lazima ukimbie.
Tulipongea kando na Baba Shamsa alitueleza kwamba alikuwa na changamoto kubwa sana ambazo ukweli baada ya kuishi naye tumegundua kwamba ni kweli hizi changamoto zilimfukuza huyu kaka na akawa ameacha kabisa kumhudumia mtoto wake, na hii ilikuwa ni halali kama kweli alikuwa anafanyiwa haya. Sijui wewe kwa huyu baba alifanya kosa au ilikuwa sawa?
Kwa shemeji yangu ambaye ni baba huyu ni sawa, kwa sababu hii historia yake haikuanza leo. Na huenda ukukuta kweli ni maneno ambayo alikuwa anatamka mama mkwe, labda ndalimuuzi. Kwa sasa ya kipindi hichi ni ya muda. Alafu nawe anaujua ukoo ndani kwa ndani, kuanzia bado akiwa hapa kabla hajaondoka kwenda Dar. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachoendelea kwenye ukoo wa Bi Angelina. Mpaka akaacha kutoa matumizi hela, matumizi, hata kuna kitu ambacho kilimkera akaona Ngoni bora aende.
Mtazamaji, naomba tumalize. Hebu tushauriane. Mimi bado nitaendelea kutoa 100, 200 ambazo ninazipata kwa ajili ya kumhudumia Bi Shamsa pale ninapoweza. Lakini hataki kunywa dawa, hataki kwenda hospitali, hapa na nikubalia kabisa. Lakini napotoka hapa, sikifika tarehe ya kwenda hospitali, hataki tena kwenda hospitali, hataki kuchomwa dawa, hataki kumeza dawa. Ni changamoto, naomba tumuombee wote kwa pamoja, kwa sababu pia anazidi kudhoofika, na mtu mzima huwezi kumpeleka bila yeye kwa ridhaa yake, na hata ukimpeleka ndio hiyo anafika hospitali anawatukana madaktari matusi. Kwa hiyo tumuombee, mimi nafikiri tumuombee, na nitaendelea kumsaidia kadri ya uwezo wangu mpaka pale Mungu ambapo ataniambia sasa ameshatembea, anaweza kujitegemea mwenyewe, muache. Lakini nitaendelea kusaidiana na watoto wake, tutaendelea kumvumilia mpaka mwisho. Lakini nitaongea na kijana wake aendelee kumconvince, kumshauri, akikubali kwenda Bukoba kulelewa na ndugu zake, dada zake na wadogo zake, hata kesho niko tayari, nitakodisha gari, atapelekwa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nimeweza kufika hapa tena ili kuwaletea yale ambayo yako kwa Bi Shamsa. Nimekuja ili tuagane naye aweze kwenda, lakini amekataa. Kwa hiyo tunamwacha tena kwa mtoto wake na tutampa chochote ambacho tumekuja nacho. Shukrani nyingi, Mungu awabariki.
Nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Hizi kweli huwezi kuzivuta zikatoka. Walikuwa wanakuambia uzivute mwenyewe zitoke.
Nivute mwenyewe.
Alafu
Hebu ni basi. Tajua mwenyewe.
Si nilikwambia kipindi kile ni kunyoa, nataka kusuka.
Si nilijua nitasimama dada.
Sasa ndo kome.
Ila Flora, ngoja unikute hivyo.
Lakini nikwambie kitu. Hivi zikishatoka nywele hivi ndo naanza kupona sasa.
Hebu acha kuniambia. Sasa kila sehemu ninaambiwa eti atakufa huyo, huo ugonjwa ni wa unaua.
Nani alikwambia utakufa?
Yaani unajua hicho kitendo ni kibaya Flora.
Nani alikwambia utakufa?
Mpaka nikwambie, si ndio uongo huo ninaokataza.
Kwa hiyo ndio maana ukaona usichomwe kemo kwa sababu utakufa.
Sasa waharibu dawa yao.
Kwa waharibu dawa yao kwa mtu anayekufa. Yaani hakuna, mbona wanachomwa kemo wanapona Bishem?
Kwa hiyo una imani hiyo.
Ukichomwa kemo bana unapona, sio unakataa. Sawa. Sawa shogangu.
Ngoja kwanza nikila nikishiba ndio nitaongea.
Ukila ukishiba.
Sawa.
Leo Flora kaja utashiba leo.
Yaani mimi njaa tu.
Sema na nywele zako.
Ai jamani, kama kofia.
Siku nyingine unatunza, siku nyingine ukijisikia nini, unavaa wigi, unafanya hivi. Fanya tena hivyo.
Hivi leo umekujaje mama mkwe? Leo umekuja vingine shoga.
Hizi zilizobaki baki.
Jamani.
Yaani hazijadondoka hata kwenye shuka.
Huku nyuma. Hata huku.
Hamna, hamna kabisa.
Humu manyoya labda.
Hivi vidogo vidogo. Hivi vitatoka tu vyenyewe.
Sio kwamba vinaniumiza.
Hamna.
Flora.
Yaani kwamba yaani Bi Shamsa anataka mimi nije nikae naye hapa, anataka nilale naye, anataka nimpikie, anataka nicheke naye.
Sasa hiki kitu kilikuwa kinashindikana kwa nini?
Bi Shamsa anataka mimi ndo mimi sasa niwe hapa. Mimi sasa ndo nimhudumie kila kitu. Sasa tutakula mawe we bibi?
Wewe hata tukale mawe sasa.
Na najua hata hizi nywele umegoma wasikunyoe, nije nikunyoe mwenyewe. Najua umegoma.
Wewe huyo huyo nimegoma na kutaka wewe.
Huna akili.
Sawa. Sasa akili si unazitoa sasa hivi, si unaona?
Kwa hiyo akili zako ndo hizi nywele. Ngoja nimalizie hapa kidogo.
Si walisema akili ni nywele.
Kwa hiyo ndo nazitoa sasa.
Sasa hapo ndio nitakuwa chizi.
Sasa hivi ndo zitaota vizuri na ukikubali kufanyiwa kemo zitaota vizuri sana.
Nabaki na upara unafurahi.
Sasa no, sasa hivi ukishaenda kufanyiwa kemo nywele zitaota nyingine. Lakini ukikataa kufanyiwa kemo na kucha zitatoka.
Hizo lazima zitoke maana nitoka awali.
Kwa hiyo unakubali kucha zitoke?
Sasa ndasimesha kuwa kilema Flora.
Wewe sio kilema bana.
Ni kilema.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia Mashindano ya Miss Lexon nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi hasa mabinti wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyajua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.